Kikitefu cha Makani.
Kitefucho
Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Barabara tangu mwaka juzi mpaka leo imekausha damu.
Tunadodosa na kupitia stori magazetini.
Ulanga katune kutali.
Pamoja na kwamba tuko Iringa, lakini Iringa kuna Wachaga, Iringa pia kuna Wakinga.
Yes. Yes.
Naomba tuwasalimie.
Yeah.
Tunawasalimiaje?
Wakinga.
Wakinga, Wachaga.
Wakinga mapembelo. Wachaga cheche, hiyo cheche.
Sio cheche baba, atakushinda mtazamaji.
Wae kamwene. Auna nipeleka kwa Wachaga kufanya nini?
Kufanya nini?
Mimi tutumie ya kwetu.
Tutumie comment hapo kwamba kwanza iko hivi.
Yes.
Mtazamaji, kama unaifahamu salamu ya Kichaga, tuandikie hapo kwenye ukurasa wako wa maoni, tunasalimianaje kama Wachaga.
Au kwa matamshi ya Kichaga, jamani nyela kamwene.
Lakini sasa unaandikaje?
Nyela kamwene.
Unaandikaje? Unaandikaje?
Sio, nazungumzia Mchaga akiwa anasalimia kwa kie.
What I mean?
Nyela kamwene, yani
Yani kwamba sawa, jamani nyera kamwene. Sasa hiyo nyera
nyela.
sauti unataka hiyo toni.
Nyera kamwene banyalukondo. Twende.
Karibu sana katika ukurasa huu mwingine. Bwana we, tuna masikitiko makubwa wenzetu kwa Dar es Salaam kuna mafuriko yanaendelea.
Ndio. Yes. Baadhi ya maeneo kule Mwenge, yes, yakawa nani ile jana kuna mvua zilitikisa tikisa indo nyakeito nyaku Dar es Salaam jamani Ikisikia
Kuna fulani. Alafu pia tatizo hili naona limezidi kuchukua nafasi sana kwa Dar es Salaam kila mwaka, yaani sio zaidi ya si chini ya mara 5 mara 6 lazima mafuriko yanakuwa yanatokea. Inaumiza.
Abantu kutsenga mjomba. Unajua sasa mlatsenga kufyungu, avene vitsenga kufyungu.
Visema kupyungu ndauliza
Fyunguni kule ni kwa ajili ya kulima mboga za majani.
kule zinaishi mboga na magimbi viazi.
Zile zinaishi mboga. Na wewe utafaulu. Miwa nini na vitu vingine. Uitsenga kufyungu.
Owe, lakini pamoja na hata sisi kwetu nyanda za juu kusini tuna majanga yetu.
Tuna majanga yetu wakati wa mvua twalava
Huwa yanatukuta mara nyingi sana.
Yes.
Yanatukuta mara nyingi sana especially unakumbuka miaka ya zamani ile tuko vijijini sasa, unaishi na bibi, unaishi na babu pia the same.
Na babu pia.
Akawa bwana sasa tumeamka mvua inanyesha. Nje mahindi hayajakomaa.
Haya viazi vya kunywa chai asubuhi.
Nendeni mpate viazi shambani.
Sio vya kunywa chai, vya kula.
Chai, vyakula.
Kwanza kufijiji wewe chai situka yetu ya kike.
Chai ndo nini bwana? Chai ndo nini?
Unatoka pale kijana, na kama unavyojua tuwakawande tuwe sisi ni wafupi.
Na
Nikisema kawande ni kwamba sisi wafupi, watu wanatuelewa.
hapo.
Unaenda nyasi liko huku wewe uko humu.
Niko huku we.
Uidodepa yani mpaka ufike shambani udoti pe sehemu beti, yani napozungumzia sehemu zote wewe unanielewa.
We. Najua umeelewa.
Umeloana kote. Ufike pale ndo utafute vibe la kuchimba vingamba.
Na kuchimba viazi.
Unachimba aidha vingamba au ngingi, kuke kuna ngingi.
Ndio. Alafu pia kuna kitu kabla hujafika shambani, barabara zilikuwa zina ukungu fulani wa kijani pale.
Nungu
Nungwe. Lakini pamoja na kwamba kuna hiyo nini tunaita lungwi bwana.
Nungu nakuelewa.
Ile ya kijani ile lungwi.
Ayo uteleze.
Teleze.
Udelengwe fulani.
Ulengo fulani wa kijani kama mboga mboga.
Ukienda vibaya, yani kama amemwaga mlenda amemwaga nini. Ukienda vibaya, afu ubaya wa ule utelezi lazima uangukie kisogo.
Sawa.
Yani kuna utelezi mwingine unaanguka kawaida, lakini ule lazima uangukie kisogo.
Hivi ni nini? Lazima ukie kisogo.
Ngi ukigeuka unakuta kisogo kimechimba pamebonyea.
Ngi. Sasa kuna siku moja niliamka nikamkia kisogo.
Kuda
Nikasema nisimame labda nilikamue mimi ni mwanaume.
Mwamba
Ile nikamkia ubavu, nikasema Mungu uko wapi bwana?
Kuwa pamoja na kuna ile unateleza kwenye ule ule utelezi unagaba nyalagato. Maana kugaba nyalagato.
Kitambo kidogo nimegaba mimi.
Sasa ile unaenda unajua nyalagata pe wigaba ula wa kukyanya. Yaani sinapita juu.
Nakuelewa.
Kwa hiyo unaenda angalia chini unakuta puzi. Umebeba kibakuli kina maji. Yale maji yanakumwagikia usoni. Mambo haya watoto wa 2000 hawezi wakafahamu.
Karibuni sana ndugu zangu, hawezi kuelewa.
Wa mabasi ya njano.
Tunakaribisheni katika kitefu cha Makani na twende katika uchambuzi wa magazeti haya.
Nakuelewa. Wataalamu wa mambo.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Tuna gazeti la Uhuru, lakini pia Jamvi la Habari. Binafsi pia nitakuwa na gazeti jingine tena la Habari Leo.
Walete Nakuelewa. Mimi nina gazeti la Nipashe Nipashe ambalo lina habari iliyoangazia inasema nini?
Gani nalo? Ndio.
Inasema dawa za VVU zajenga usugu.
Najenga usugu, sawa.
Tutaona hapo.
Sawa.
Unajua dawa za VVU wanazihitaji wae? Aba ngikevitigila mizingo.
Mzingu ndio.
Aba ngikevitigila kuzia.
Sawa, yurea.
Na sasa tulia nitakuja.
Sawa, twende.
Mwananchi anasema kauli za makada zinavyoitesa CCM.
Sawa.
Alafu pia Rais Samia Aiambia Afrika kuwa China ni rafiki wa kweli. Ni gazeti la Majira. Pele ndemiako ndinaga gada tu.
Hai, nane ndinagada tu katika gazeti la Uhuru tumeona habari ambazo tukwenda kuangazia mtazamaji, ni pamoja na hii Rais Daktari Samia, China ni rafiki wa kweli Afrika.
Yes.
Lakini pia Jamvi la Habari inasema Rais Daktari Samia ahutubia mkutano wa Focus China.
Ngweli wewe?
Tutakwenda kuangazia kwa upana.
Nakuelewa?
Lakini habari nyingi itaeleza mwana China Afrika kushirikiana kimkakati. Cha kufanya sasa, mtazamaji, tulia papo hapo, wewe tuipuruka nade.
Nakuelewa.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo. Tunadodosa na kupitia stori magazetini.
Tumerudi tena mtazamaji, na nini cha kufanya? Twende tuanze na Mwananchi.
Wewe Mwananchi anasema hivi, kuna habari kede kede ambazo sijui nianze na ipi kwa sababu ili gazeti la Ndemnyanyi nguya gula pakubanga.
Sawa. Anza na wino uliokolezwa zaidi.
Nisikiliza sasa.
Sawa.
Kauli za makada zinavyotesa CCM. Makada gani? Hao makada ni wale watu ambao wamebobea kwenye chama, si ndio?
Kwa chama ndio.
Makada.
Kuna
Tunaanza na kauli ya Amos Makalla.
kauli fulani zimeibuka hivi karibuni.
Nakuona.
Zile kauli kikweli wanataka kuvuka.
Pede sibilonga unofu.
Anazungumza ni nani?
Tulie. Tunaanza na kauli ya Makala.
Sawa.
Anasema hivi, tumetaka, anawaonya yes.
Nadhani Makala yeye anaonya. Anawaonya. Sawa, sawa.
Mulikisagene sendilonga.
Sawa, sawa.
Tunawataka viongozi, panga hotuba yako unapokwenda, uwe umejipanga, umeandika vizuri, sio kutengeneza sinema na vitu vya ajabu eti tulikuwa mapolini. CCM haiwezi kwenda mapolini bwana.
Kufanya nini?
Iende mapolini kufanya nini? Kwanza Ikulu iko town center Dar es Salaam. Mkudada. Hii ya da. Ya siku hizi ili kuchamwino Dodoma.
Nakuelewa vizuri. Mafinga yenyewe.
Ipo Dodoma.
Ndio, Mafinga yenyewe iko town kabisa.
Sasa Mafinga iko town. Sasa wewe unasemaje CCM inaenda polini?
Iko town. Alafu kipindi kulikuwa kuna kikao maalum.
Makala ule wakanda. Kikao maalum kafanyia polini?
Wewe inatokea mara moja moja.
Kwani hamuoni kuna kumbi za CCM?
Jamani, tunaambiwa tu tunabadilisha mazingira.
Mazingira gani? CCM ni chombo cha utalii kwamba muende kwenye utalii.
Sasa bwana, ngoja nikwambie kuhusiana na hiyo habari kwamba watu wajipange. Kwenye taaluma ya ualimu kuna kitu kimoja kinaitwa lesson plan.
Nakuelewa. Ndio.
Lesson plan kwa Kiswahili tunaita azimio, andalio la somo,
La Arusha. Nikajua azimio la Arusha. Yes.
andalio la somo.
La somo ndio.
Unanipata vizuri?
Nakuelewa.
Kwamba mwalimu kabla hujaenda kufundisha darasani lazima ujue kama nikifika pale nitauliza maswali ile moja mara moja, wanafunzi watajibu. Dakika ngapi?
Yes, 2 mara 2.
Dakika 2.
Dakika 2.
Baada ya hapo nitakumbushia kitu cha jana tulichojifunza jana. Dakika ngapi? Dakika 1. Baada ya hapo nitakwenda kutambulisha mada ya leo, kwamba mwalimu unapokuwa darasani unaelewa nini unakwenda kufanya. Sasa anachomaanisha Makala kwamba hawa kabla hujaenda kuhutubia unazungumza na watu ambao wana akili pia, wanasikiliza, wanachuja, wanahoji.
Yes. Ulongo kuelewa.
Sasa wewe vitu vilonga longa kujipanga.
Ulonga galonga. Lakini kuna ile umeandaa hotuba lakini ukifika pale unakuta watu wana vibe kuzidi ile hotuba.
Sasa unapitiliza.
Kwa hiyo inabidi ubadilishe, utengeneze, ongeze kitu kuendana na vibe la wale watu.
Sasa ndio unaharibu.
Nisikize. Sasa kuna kauli hizo tuzisikize kwanza kauli.
Sawa, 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 sawa.
Mtazamaji tulie hapo hapo. Kuna kauli za vigogo hawa watatu.
Watatu, sawa.
Tunaanza na huyu anaitwa Falsi Burhan.
Sawa, Burhan.
Unajua alisema nini?
Ndio.
Huyu Pede Akalo nzuri tusiba.
Pede nani ngale tuze.
Amesema tulia, anasema kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute. Huyu kigogo wa nini? Wa CCM.
Hebu malizie, malizie.
Amesema hawa tukiwapoteza msiwatafute, ameishia hapo.
Yaani mimi ngoja nikwambie.
Hii kauli unaielewa yani kwamba tulia kwanza. Mtu amekaa mtandaoni tangu asubuhi na kisimu chake anamtukana nani?
Na kisimu chake. Rais na jeshi la polisi
Anatukana viongozi. Sio rais, anatukana viongozi, anatukana viongozi.
wa serikali.
Jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute.
Labda ni hivi mjomba, twende taratibu. Anachokizungumzia kuhusiana na kutukana viongozi yuko sahihi. Kwanza sio maadili.
Yes.
Na hata kama yule kiongozi amekuzidi umri au wewe umemzidi umri, hizo leader ni kiongozi tayari.
Kwanza sio kumtukana tu kiongozi, kumtukana raia yoyote yule haitakiwi.
Yoyote sio adabu na heshima.
Yes.
Na kwenye kisimu hapo nadhani pia ni silika alikuwa nayo. Yuko sahihi tu kwamba kisimu chako ni kibaya kwa sababu kinatoa taarifa ambazo kwa hiyo ni sahihi.
Yes. Kibaya, kinatukana matusi.
Shida inakuja hapa.
Shida ipo kwenye tukiwapoteza.
Msiwatafute. Ina maana kwamba raia hawana haki
Ya kufanyaje?
ya kutoa maoni.
Vesu na Marigo, kwani Marigo ni na maoni?
Sawa, tusiwatafute. Wameenda wapi?
Haya, mimi hapa ninaona kama mheshimiwa alienda haraka kwa sehemu
Lakini pia anko, haki sawa. Kwani sheria inasemaje?
Sheria sasa ni msemeno yaisemena kunona kunona.
Ndio. Sawa, inakuwa msemaji kutia kiki.
Msemeno sio kwamba mtu akimtukana kiongozi au akileta shida apotezwe. Unajua kupotezwa hapa ni lugha mtambuka. Unajua kwa tusiwa leo akisema nguyata, yani inamaanisha ngukulaga, si ndio?
Ile ulaga, yaani kesho
Hii ulaga. Sasa yeye hapa alikuwa na maana gani wakipotea tu siwatafute kwamba abayata kama twevaye tweva twaigita, tweva twalonga.
sisi sio mahakimu. Twende.
Sikiliza. Sio mahakimu, lakini tuna haki ya kukosoa na kueleza kwamba mtu akikosoa, akikosea kuna sheria zipo, si ndio?
Tuna haki ya kuhoji na kukosoa. Sawa.
Vyombo vya kisheria vipo.
Vipo.
Atapewa adhabu kulingana na sheria inavyosema.
Na ndio maana
Sasa wewe aliyekuambia uwapoteze, hiyo sheria inatokea wapi kwamba mtu akimtukana kiongozi apotezwe?
mimi ndio maana hata jana nilikwambia kitu kimoja.
Imetoka wapi? Na kama nakumbuka kuna yule jamaa yule haonekani yule wa Mbeya.
Sasa kina Soka pamoja na wenzake hawafahamiki mahala walipo.
Waliko.
Sasa tunapokuwa tunatokea tetesi kama hizi, kwani vyombo vya dola viko wapi kwanza kushughulika na hawa watu?
Napo tukamuuza. Wakutiga kama sindike pi kwa sababu sema vyombo vya dola visiwaulize, polisi wasiwaulize.
Inaonekana ndio, inaonekana na taarifa zaidi.
Haya, twende kauli nyingine.
Twende kauli nyingine.
Kauli hii tunaenda ya huyu aliyekuwa waziri wa habari Nape na huyo hapo mwanzoni.
Sawa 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 sawa.
Anasema matokeo ya kula sio lazima yawe ya kwenye box, yale ya kwenye box.
Sawa.
Inategemea ni nani anayehesabu, unaona, na kutangaza.
Sawa. Sawa.
Kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na haramu, na zote zinaweza kutumika.
Hey.
Huyu Nape na huyu. Hii ni kauli ambayo ilimfanya mpaka akatumbuliwa, si ndio?
Na ndo maana
Yani kwamba nyinyi mtake msitake, sisi viongozi ambao ni makada wa chama, tukitaka apite mtu tunataka anapita.
tutapita tu. Sisi tupo. Anapita, anapita.
Yani uwe mmechagua kwa halali, mwe hamjataka kwa nusu halali, anapita.
Au kwa wala.
Halali haramu kabisa, sisi tunapitisha. Unaona?
Kikubwa sisi tumepitisha.
Kikubwa sisi tukasema kwamba inamaanisha viongozi watu tunaochagua wanaopitaga sio tuliochagua sisi wananchi.
Kumbe sio kule.
Wewe tuketu bila kutiga tu wananchi tuhagwe kinu kumbe
Tumebweka. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe hata zile fedha zilizotumika kwenye swala zima la uchaguzi huwa ni geresha.
Yes, ulokutigira abantu basindikaga fibox.
Kwamba wao wanafahamu.
Kama mnajua basi mlasindikaga fibox kufijiji, mtuwekee viongozi wenu.
Na kwa maana hiyo sasa inamaanisha kwamba wao wanafahamu kabisa kwamba mgombea atakayekwenda kupita ni nani.
Ni nani?
Sasa kwa hiyo hakutupilima wetu wananchi. Ina maana wanatuzunguka sisi wananchi.
Ipo wakutupilima tuvayo.
Ndio maana yake.
Iwoneka. Tulia. Hasa hii ni tunaenda ya mwisho.
Sawa. Sawa.
Hii ni ya jana, jana hapa imetokea.
Sawa. Ndio.
Huyu ni Malcolm Ng'umbi. Anasema hivi, mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatic.
Yaani hapo kama alikuwa amelewa hivi.
Mulikisage automatically mulikisage haikuja yenyewe automatically mulikisage.
Yaani si kwamba ndio. Hebu piga kama umeelewa.
Yaani niwaambie tu ndugu mnaonisikiliza, mazingira ya mwaka 2020 kukanle hayakuja automatic. Unanielewa? Ni kwamba kwa sababu si kwamba mlikuwa wagombea bora sana, yani si kivile sana, yani nisikize mimi sasa, ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, yani kwamba serikali ilifanya namna ikatengeneza mbinu mbadala.
Ndio. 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 Yaani si
Sisi kama system tukatengeneza njia watu mkapita.
kama sisi.
Kwa hiyo sio kwamba mwesifulage sana mwisumulage sana, hapana. Mkono wa serikali ulikaa pale, tunaelewa tulichokifanya.
Tunaelewa tulichokifanya.
Huyu ni Malcolm Ng'umbi.
Ndio.
Hivi kwa kauli hizi bwana, tuone sasa serious.
Mako ng'ombe. Sawa. Ndio, ndio.
Kwa sababu huyu First Burhani alisema, tukasema makosa ya kibinadamu, hakuandaa hotuba, si ndio?
Kibinadamu, ndio.
Nape na huyu alisema, tukasema makosa ya kibinadamu.
Kibinadamu, ndio.
Huyu naye Malcolm Ng'umbi amesema naye tulisema makosa ya kibinadamu na ametumbuliwa.
Ya kibinadamu.
Kwa nini mfululizo watu wa chama tawala watatu wanaongea kauli zinazofanana alafu chama kinakuja kinawakataa?
Sawa. Sawa. Wanaeleza uhalisia.
Hasa je, wanaelezea kile ambacho huwa kinatendeka au tuseme kwamba hawa watu wanakosea? Wote wanakosea, yaani kwamba wote watatu wametoa hotuba ambazo wamejianzia hazipo ndani ya nini, ya chama, au wanatoa ukweli uliomo ndani ya chama.
Iko hivi. Hapana, iko hivi, iko hivi. Yaani wao pamoja na kwamba nilisema kwamba wanaeleza uhalisia.
Yes.
Uhalisia wa nini? Uhalisia wa hotuba alizokuwa ameziandaa. Ameeleza Mheshimiwa Mwenezi Makalla Hamisi, si ndio?
Yes.
Makala Amos Makala amejaribu kueleza kwamba jamani, kabla hamjaenda kuhutubia, hebu andaeni hizo hotuba.
Amos Makalla, yes.
Sasa niseme tu wazi kwamba hawa si kwamba uhalisia wa mambo yaliyopo ndani ya chama, hapana, ila tu ni uhalisia wa zile hotuba walizokuwa wamefanya ni wameziandaa. Wao hawakujiandaa, wao hawakujipanga, ndio maana wameongea ongea.
Kwa hao watatu kweli hawakujipanga.
Hawa hawakujipanga.
Na wanasema kwamba kisemwacho lisemwalo.
Jamani, hawakujipanga.
Haya, twende. Tanzania mfano Afrika kunufaika na misaada ya China. Yes, kuna fedha kama shilingi trilioni 133 ambazo zinakuja kuwekeza kwenye miradi Tanzania.
Safi. Trio.
Nyie mkudada Tanzania.
Esi nyingine zinaenda wapi kule?
Tujipange Tazara.
Zinaenda kuna ile 2.7 ambayo inakuja Tanzania, lakini kuna nyingine ambazo zitaenda Zambia, Afrika kwa ujumla.
Tazara. Ndio. Tanzania zinaenda Afrika na sehemu zingine.
Zambia pia walikuwa pamoja na mama, walikuwa pale viongozi wengi sana kutoka Afrika ile juzi.
Na kuelewa.
Kwa hiyo 133.
Habari ya mwisho anasema afande atinga kotini, kesi yake yasubiri hakimu mwingine.
Kumbuka vanjilegi.
Atri Fatma Kigondo anayetuhumiwa kuwatuma washtakiwa wa kosa la kubaka kwa kundi, sawa, ametii wito mahakamani ya mahakama ya hakimu mkazi Dodoma iliyomtaka kufika mahakama.
Sawa. Sawa.
Sasa hii hakimu aletwa hakimu mwingine, maana yake ni kwamba hakimu wa kwanza kuna namna mazingira yalitengenezewa au hii kesi imekuwa kubwa kuliko uwezo wa huyu hakimu aliyekuwepo mwanzoni.
Hapana.
Ila ni nini?
Kuna masuala ya kitaaluma, kuna masuala ya kidiplomasia, lakini huwa kuna masuala ya kichama zaidi.
Hiki nini? Nakuelewa. Wakutigila huyu hakimu bake valukolo na huyu jamaa.
Sio kwamba vilukolo, ila tu mkubwa wao, jaji mkuu. Sasa nadhani msemaji moja kwa moja hapo ni jaji mkuu wa serikali.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Jaji mkuu yeye ameona kwamba pana kesi hii inamhitaji jaji mwingine. Yeye ameona.
Jaji mwingine.
Sasa sisi hatuna majibu, ila jaji mkuu yeye ana majibu.
Ana majibu. Sawa, lakini kujiongeza, sikiliza.
Ila kujiongeza sio dhambi.
Kwa sababu gani hii nani? Si unakumbuka yule aliyekuwa polisi kule IGP na yes, kule Dodoma.
Sawa, ndio.
Akananilia akashushwa, si ndio?
Sawa sawa.
Kwamba bwana akashushwa kwamba kauli aliyoitoa kwamba ametoa kauli zisizokuwa nani zimefanyiwa uchunguzi.
Zinakuwa kasi, sawa.
Hasa tena naona na hakimu, kwa hiyo kuna namna hii kesi kuna namna
Anko,
inatumiza vichwa.
mimi nataka nikulete kwenye magazeti ya Uhuru moja kwa moja.
Twende Nakuelewa.
Uhuru, gazeti la Uhuru inasemaje?
Anasemaje Uhuru?
Anasema Rais Daktari Samia, China ni rafiki wa kweli Afrika.
Kabisa kabisa.
Unajua anamaanishaje hapa? Kwamba kila makubaliano ambayo tumekuwa tukiyafanya yamekuwa yanatimia.
Right.
Kwa hiyo hawana zile nini?
Very right.
Chenga chenga.
Abangi kwanza hata wanapokuja kutoa misaada yao hao waga masharti.
Ndio.
Unakuta wanakuja sasa bwana, mimi ili nitoe abangi na ili nitoe msaada mruhusu ndoa za jinsia moja.
Sawa, sawa na bana. Jinsia moja.
Pende mnalwala nyinyi.
Kweli ba.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo. Tunadodosa na kupitia stori magazetini.
Uonaga muno atike mva vitegulaga vagosi kwa vagosi.
Apende bago inopide ukabika pi.
Ukavika pi. Yaani etikisa tujenge barabara.
Ukabika pi.
Be afadhali tujitembeleage ya mguu. Lakini China hao wako hivyo. Lakini pia kuna ile ya nani?
Sawa.
Ilitokea hapa majanga ya corona, kushuka kwa pato, no, kwa mapato kiuchumi nini.
Sawa. Yeah, pamoja na ile mitikasi na nini, wao waliendelea kubaki kwenye system.
Lakini China wakaendelea bado wakanyoka kutusaidia. Kwa kweli ni rafiki wa kweli Afrika. Mama hapo si akibange.
Saka nyingi.
Amesema ukweli, amesema ukweli.
Safi kabisa.
Yes.
Haya, CCM pia mwagiza Aweso kushughulikia tatizo la maji na manga mpakani. Hiyo ilikuwa juu jana.
Aweso huyu waziri wa maji tunakuelewa. Yes.
Kabisa kabisa. Serikali haina mpango wa kulifunga ziwa Victoria. Ziwa?
Ziwa Victoria.
Sasa sio vile unalofikiria.
Unaposoma uwe makini.
Sawa.
Ukiweka kiunganishi umeshabadilisha maana.
Ndio. Ukisemaje?
Ukisema ziwa la Victoria unakuwa umebadilisha maana.
Tafsiri inabadilika.
Ukisema ziwa Victoria tunajua ili ziwa ambalo halijapitiwa na bonde la ufa.
Ni lile la kule Mwanza. Sawa.
Unanielewa?
Haya, habari nyingine pia anasema Biteko atoa somo uzalishaji matumizi ya nishati Afrika.
Nakuelewa?
Nimalizie na habari mbili za mwisho. Sasa afande kesi akina Nyundo atinga mahakamani, hakimu ahamishwa.
Ndio. Ndio. Huyu.
Lakini pia Bashungwa ashusha rungu kwa wakandarasi vishoka.
Nakuelewa? Nakuelewa?
Nimalize na habari ya mwisho, Pia Mongella ziarani mkoani Shinyanga katika ukurasa ule wa 5 mtazamaji ulivyojionea.
Nakuelewa. Gazeti la Ndipufye, gazeti la Nipashe anasema Mwanga wa Jamii, watafiti Muhimbili, dawa za VVU za jenga usugu.
Ndio. Sawa. Sawa.
Mungu dada de. Yaani imigodaga VVU ginani gitengeneza amakafya, amakafya, mwileme au mwiba mna makafya.
Nakuelewa vizuri. Usugu amakafya pede mwileme no mbili. Ayani unajua iko hivi. Zile dawa kwanza zina stages.
Sivika makafya?
Kuna grade ya kwanza, ikishindikana hiyo kufanya kazi wanakupandishia grade, ikishindikana basi wanakupandishia grade la 3.
Ndio.
Sasa jinsi ilivyo kwamba nadhani kutokana na the way kemikali yake sasa utendaji kazi wake kwamba inafika hatua pelina migola zingi sijui peleka kinu kwamba zile zina take over. Unajua ziki take over alafu zina take, yani kwamba viungo vyetu vinakuwa vinasikilizia yenyewe tu. Sasa nakunywa kidonge kidikropa.
Niliona yani wanachomaanisha hapa, yani japokuwa ukipata gazeti ndugu mtazamaji, katika ukurasa wa 3 hii habari utaipata, sawa?
Ndio. Sawa, sawa.
Usome kiundani zaidi uone.
Sawa.
Lakini pia huu usugu ambao unawekwa ni kwamba ukija ukaziacha sasa.
Ndio. Sawa.
Kuna wangi vainywa mwaka mzima akiona safi imeanza kukaa still ikugileka.
Ndio, ndio. Sawa.
Wewe kwa sababu imeshajenga usugu, ukiacha moja kwa moja tunakusahau. Tunaimba parapanda Italia.
Moja kwa moja. Italia parapanda.
Parapanda Italia. Kwa hiyo zinajenga utegemezi, inatakiwa unywesage kila siku, alafu fuata maelezo ya daktari.
Sawa. Twende, twende, twende.
Makala una Makala huyu ni huyu nani, yes, Amos Makala anasema una makando kando, huna chako, uteuzi CCM.
Makala ndio, Amos Makala.
Yaani wewe kama una nani una story makanika ni huyu muku dada pede akategwe wakimama banani ba kaka yake kategwe na kiki.
Una makanika yani bwana huyu unajua
Wewe una chako, wewe ni nani?
una chako.
Ndio mnakuja mnatuharibia chama, si ndio?
Wewe nani? Twende, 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 twende hoja.
Anasema hoja mpya kwa wabakaji walawiti wafutiwe zamana, wasiwekewe zamana.
Sahihi. Kwa sababu tulisema pia wabakaji hawa wakati mwingine wakishakamatwa wasiwe, kwani kuna mbunge alitoa maoni kipindi kile?
Sasa Hiyo wewe unaenda wapi?
Haikupita.
Kuna ile mtu una nani, sio mpaka ufike huko. Kuna mtu unapitia.
Hivi unataka kusemaje kwa mfano?
Unanielewa? Sasa unaposema sio ndio, kuna namna kesi inaweza kaisha, itabidi arudi yule ana familia, arudi ahudumie familia pamoja na mke wake.
Hivi mjomba.
Sasa ameasiwa inakuwaje?
Hivi wewe hivi ngoja kwanza. Najua hujaoa bado. Lakini uchungu wa mtoto nadhani wazazi wanaweza kawa wanatuelewa sana kwenye kitengo kama hichi hapa. Uchungu wa mtoto, mtoto wako yuko darasa la 5. Mtoto anasoma pengine shule za gharama, Mafinga kuna shule sitataja, lakini angalau umempeleka kwenye shule za Kiingereza hizi za shule za kisasa.
Yes. Yes.
Kama inawili katoto kazuri, kamesuka, kambeba begi zuri. Kanarudi jioni, unaambiwa mtoto amebakwa.
Amebaki.
Alikuwa na njozi zake, na kama unajua watoto wanaweza kawa na njozi zake, lakini kama mzazi pia una njozi naye. Unaambiwa bwana piga baki tu, alafu kibaya na jirani yako. Mjomba, hivi unanielewa vizuri lakini?
Oh, ai. Uanze kumbifita.
Kwa sawa watu wakamatwe, wahasiwe, kumekuka.
Umeanza kunikwaza.
Mimi sikuwazi, ila ndio kweli.
Wewe umeanza kunikwaza. Kwa nini ambaki mtoto anayesoma?
Kwa nini ambake?
Undani wa Samia, Hichilema kufufua Tazara wakiwa kwa mwekezaji wao China.
Safi tumeona ni juzi.
Unaona? Tazara hiyo inafufuliwa. Pende Ndemiago nimalize ya mwisho, anasema Chadema sasa yahamia katika maombezi ya kuingoa CCM. Wameona wameanza kwenda kanisani kwenda kulala kutikila CCM itoke madarakani.
Maombezi tena sio kampeni. Kwa kampeni
Lakini kwa hoja, mkiwa mna hoja nzuri, kizuri kinajiuza.
kinajiuza chenyewe kibaya huwa kinahangaika hangaika.
Ndio wewe kinahangaika hangaika.
Haya, jambo la ndio.
Haya, katika habari picha hapa tunaona mafuriko haya ambayo yametokea Dar es Salaam, mtaa wa Mwenge.
Kule Dar es Salaam. Inaumiza sana.
Inaumiza sana mafuriko ambayo yalitokea jana. Hapo maduka baadhi yamefungwa, lakini pia na magari. Mkudada ikato nyitindonya ya kufa muno kwa Dar es Salaam.
Ya kufa Mungu.
Twende na gazeti jingine.
Haya, jamvi la habari, Rais Daktari Samia ahutubia mkutano wa Focus China.
Nakuelewa.
Tuliona waalika wawekezaji kuja Tanzania kuangalia fursa za kilimo.
Nakuelewa.
Lakini pia utatuzi changamoto za elimu, Mchengerwa akaribisha wadau.
Nakuelewa.
Haya, bilioni 18 za maliza kero ya maji Mbangamao. Mbangamao unajua iko wapi?
Nakuelewa.
Mbangamao bwana iko Songea.
Iko Songea.
Iko Songea, karibu na mpakani mwa Ziwa Nyasa.
Okay.
Mbangamao ipo huko. Kwa hiyo masuala ya maji pia Mchengerwa amekwisha kuanza kufanya utekelezaji wa kuhakikisha kwamba
Nakuelewa. Ndemiago nimalizie na la Majira au tunasemaje?
tumalize na Majira.
Majira yanasema CCM yatoa maelekezo kituo cha pamoja katika mpaka wa Namanga.
Sawa.
TLP bila ya Mlema mguu sawa uchaguzi.
Sawa.
Urusi ya ushambulia mji wa Lviv magharibi mwa Ukraine.
Sawa.
Mazungumzo ya Rais Samia Xi Jinping na alama ya uhusiano na alama watigi alama kituo chetu
Alama. Au inakuwaje? Sawa.
ya uhusiano uliodumu kwa miaka 60. Rais Samia aiambia Afrika kuwa China rafiki wa kweli, tumeiona.
Sawa, tumekwisha kuiona.
Serikali yataka wahandisi nchini kuendana na kasi ya mabadiliko. Tumeona sasa mabadiliko yamekuwa mengi, kwa hiyo katika ile mradi wawe na kasi kubwa.
Nakuelewa vizuri.
Anayedaiwa afande sakata la binti wa Yombo atinga kotini, tumeiona.
Kabisa awekwe.
Wabunge wamchagua mwadhiri UDSM mbunge bunge la EALA.
Bunge la Afrika Mashariki hilo.
We, nakuelewa. Hapa katika habari picha tunamuona ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa ana sign contract katika mkutano huko Beijing, China.
Sawa. Nakuelewa. Kuelewa. Safi kabisa.
Mimi nimemaliza.
Anko, mimi pia nimekwisha kumaliza na pengine twende kwenye habari za Mikino kwa ufupi sana.
Nakuelewa. Samikino kwa ufupi anasema Fadhilu aleta mfumo mpya Simba.
Sawa?
Hii michezo Nipashe.
Sawa. Fadlu.
Ameleta mfumo, yani mfumo utaratibu fulani, mwongozo.
Nakuelewa vizuri. Safi.
Wachezaji Stars wa hapa kukiwasha Guinea. Hivi wakisema Guinea, pedia ya Guinea.
Guinea. Guinea.
Guinea kwetu tunaweza tukasema Guinea, lakini Guinea wa hapa kukiwasha Guinea.
Guinea.
Kwa hiyo walitoa suluhu na Ethiopia.
Nakuelewa vizuri.
Raundi hii sasa wanaenda kucheza na Guinea, sijui watafika wapi. Lakini ya mwisho anasema nondo 4 za Boka Yanga.
Sawa.
Katumbi atia mkono makocha wa mchambua Boka.
Ako katika gazeti la Uhuru habari za michezo anasema Morocco afunguka Stars, lakini pia waendesha baiskeli 150 kumwenzi Mwalimu Nyerere.
Nakuelewa.
Ni
Huyu Mwalimu Nyerere kipindi hicho wakati anatembea mazingira ambayo ni ya jirani, mara nyingi alikuwa anatumia basikeli.
sawa.
Sisi watu wa enzi hizo wenyewe hamwezi mkaelewa.
Nakuelewa vizuri. Nakuelewa vizuri. Huwezi kuelewa.
Alikuwa anatumia basikeli.
Nimalize na habari ya mwisho, anasema Ali Kamwe atoboa siri ya striker Mzize. Mzize si Makuelinga huyu wa kwetu kabisa.
Yeah. Wakuilinga. Kalo Mzize.
Mtazamaji, katika habari ambayo pia ilikuwa ikinitesa kichwani na imeendelea kunigusa na kunikuna bwana, ni hii ya ubakaji.
Nakuelewa. Ndio.
Kiukweli watoto wana nafasi kubwa sana katika jamii na hawa ndio taifa la kesho. Na kama haya tunayoyaona hako, huyu amembaka fulani na mwingine amembaka fulani, jirani mjomba amembaka sijui nini. Tuelewa kwamba ndicho tunachowafundisha hawa watoto. Kwa sababu wao ndio umri wao wa kunoti kile wanachokiona, wanachokisikia, ndivyo tunavyowafanya waje kuwa.
Yes.
Unanipata vizuri? Na madhara yake ni makubwa. Akusema nataka useme.
Madhara yake ni makumi na nyuma, ndio maana hasira zinanijia.
Madhara yake ni makubwa jamani.
Mbona bakaji?
Huyu mtoto ana njozi zake, ana ndoto zake, lakini pia kama ndugu, majirani na wazazi wana ndoto naye huyo mtoto.
Yes. Taka kuwa hakimu. Yes.
Wewe kirahisi tunakwenda kubaka.
Huyu umekosa kabisa
Tusifike mbali.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo. Tunadodosa na kupitia stori magazetini.
Ako bwana, nikulete hapa.
Nakuelewa.
Unapokuwa unaingia jiji la Dar es Salaam ni tofauti na unapoingia mikoa mingine.
Nakuelewa.
Unanipata vizuri? Kwanza ile umekaribia unakutana na bango kubwa kabisa, karibu jiji la, lakini tofauti na unapoenda mikoa mingine.
Dar es Salaam.
Hivyo basi kukutana na ile unaenda mikoa mingine hasa hasa vijijini. Kuna kitu nahisi.
Sio mikoa mingine, hapa hapa Iringa. Mbona kuna kijiji fulani nilikuwa naenda kijiji cha Yanu, Kilosa Mufindi huko mpaka Masana.
Sawa. Mtwango mbona unaacha?
Unakutana na kibao kimeandikwa sasa unaingia Mtwango.
Sawa.
Ole wako uanzishe moto. Yaani wanahisi kama umetembea na kiberiti sijui unafanyaje.
Ndio. Kwamba unatembea na petroli.
Alafu kuwa makini.
Ndio.
Kunywa maji safi. Yaani sasa naambia mimi nitakunywa maji machafu.
Machafu nani?
Ni nani?
Kwani mimi sina akili timamu jamani? Anyway.
Kuna kijiji kingine ni cha Mpanga kule.
Ndio sawa.
Hakikisha unasalimia wazee unaowaona. Sasa nini?
Sasa au mimi siwaoni?
Kwani mimi sina akili timamu jamani? Siwaoni?
Au mimi sijui kwamba ndio niwasalimie?
Au mna uhakika mimi nimekuja kuchoma kijiji?
Eti jamani, Au mimi nimekuja kuwadharau wazee?
Nimekuja kufanya kijiji chenu kiwe Sodoma na Gomora? Kuwadharau wazee. Dar es Salaam mnajua, wanajua kwamba watu unaenda pale una akili.
Jamani.
Ila kijijini wanakushtukia kwamba wewe kukulemete kukumwani.
Kuna akili. Kumjini.
Kono vipi mgaluala. Ndio maana wewe kuna hatia tu kaja ukawasha moto.
Nimunaga. By the way, tuwashukuru sana pia jamani kwa kuendelea kutuonya kupitia vibao.
Yes.
Yes, ni chanzo cha mawasiliano.
Kuna kingine, usiibe mke wa mtu.
Kwenye mke wa mtu hapo umegusa wengi.
Ah, sawa, endelea, endelea, endelea.
By the way, tuwashukuru sana kwa kutuonya ndugu zetu, na tunawashukuru sana mnatupa elimu.
Nakuelewa.
Lakini basi yote kwa yote, sisi ni Kitefu cha Makani na hapa ni Alama Online TV. Nini cha kufanya? Endelea kushirikiana nasi kwa kutuma jumbe kadha wa kadha kwa uaminifu mkubwa, nasi tutakwenda kusoma.
Nakuelewa.
Mwambie basi mtazamaji kitu tunapokwenda kuaga.
Mtazamaji, mimi siwezi kuishi bila wewe.
Mimi ni kiumbe dhaifu na mama naye aliniambia niwe na niwe pia kila siku.
Kwa kweli. Nawasalimia wakubwa zangu. Shikamoo.
Basi tuwatakie jioni njema. Hatuna mengi zaidi ya kusema. Naitwa Ayubu Enoki, niko na mwenzangu behind the camera tuko pia na Watson.
Jimson Yaeke Ndelwa. Ndio.
Tukutakie jioni njema na tukutane siku ya kesho, na bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.